Chako cha rehema. Na Baba utukufu, ninakushukuru kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu wetu mwema na mwaminifu, ambao umeendelea kutujalia neema ya kuwa hivi tulivyo kwa utukufu wako Mfalme. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Hata Alhamisi ya leo tunaziona rehema zako kwa upya. Bwana, tunakushukuru. Tunaomba turehemu tulivyotafakari vibaya vitandani mwetu, na ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Basi Mungu tukuzwe wewe uwezaye kufanya mambo makubwa. Siku nzuri ya Alhamisi ya leo, naomba ukatufunulia akili zetu sasa, tukaelewa na maandiko unapenda kusema nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendo mwana Mungu, ninamshukuru Mungu kutupa siku nzuri ya Alhamisi ya leo ili tukaweze kuendelea kujifunza neno la Mungu. Nimejifunza na wewe nilipoweka msingi wa somo hili, maombezi kuhusu kanisa, maombezi kwa ajili ya kanisa. Kuna mambo Mungu wa mbinguni ameendelea kutufundisha kupitia somo hili, na ninashukuru kwa watu ambao mmekuwa mkiniambia kwamba mnajengwa na kupata nuru ya kuwasaidia katika maisha yenu ya wokovu kupitia mafundisho haya na somo hili ambalo tumekuwa tukijifunza. Tumekuwa tukijifunza somo hili kuhusu kuombea kanisa kwa sababu kimsingi tunaona wito wa Bwana Yesu akisema kwamba yeye ndiye atakayelijenga kanisa lake, wala malango ya kuzimu hayawezi kulishinda. Na anatuambia neema na nguvu ambayo ameiachilia kwenye kanisa. Ameipa nguvu, amelipa kanisa mamlaka ya kufunga lolote duniani na mbinguni linakuwa limefungwa. Ametoa mamlaka ya kufungua chochote duniani na mbinguni kinakuwa kimefunguliwa. Mamlaka haya Bwana Yesu anataka tuyatumie kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Mamlaka haya Bwana Yesu anataka tuyatumie kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo ndio maana tukaanza kujifunza somo hili muhimu sana ambalo tumemwona Bwana akituhudumia kwa namna ya kipekee. Kuna mambo ambayo nimekuwa nikiyasema ambayo tumeanza kujifunza nayo. Juzi tulianza kujifunza kwa ajili ya kuombea ibada au kuombea mikusanyiko. Sijui huwa unaombea nini kwa ajili ya ibada zenu. Sijui huwa unaombea nini kwa ajili ya semina, makongamano, mikutano ya neno la Mungu. Sasa kuna vitu kadhaa tumeanza kujifunza tangu juzi ambavyo tunaombea kwenye mikusanyiko. Tulianza kuangalia jambo la kwanza kwamba ni muhimu tukaomba kwamba uweza wa Mungu uweze kukusanyika pamoja nasi kwenye mikusanyiko yetu. Na tukaona sababu kuu kwa nini tuombe uwezo wa Mungu ukusanyike pamoja nasi, kwa sababu ndiyo ambayo inatusaidia sisi katika kuponywa na mambo kama haya. Lakini jana tukaangalia pia kwamba tunapaswa kuharibu nguvu za giza katika mikusanyiko yetu na katika ibada zetu. Tusipomfunga shetani na mawakala wake, watatufunga sisi. Tusipompinga shetani, yeye siku zote anatupinga. Kwa hiyo ni chaguo letu kuamua kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini leo acha nizungumze sasa kitu kingine cha tatu. Kitu kingine cha tatu ambacho tunaweza tukaomba kwa ajili ya ibada zetu ni kwa habari ya kufunuliwa akili zetu. Ni kwa habari ya kufunuliwa akili zetu. Tunahitaji kumwomba Mungu atufunulie akili zetu. Kitabu cha Luka sura ile ya 24 mstari wa 44 na 45 na Mathayo 22 mstari wa 29 itatulidi hapo kwenye Luka 22, Luka 24 mstari wa 44 na 45 anasema, kisha Bwana Yesu akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kwenye Mathayo sura 22 mstari wa 29, Biblia inasema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, hili ni ombi muhimu kumwomba Mungu tufunuliwe akili zetu ili tuweze kuelewa mafundisho ya neno la Mungu. Maana Bwana Yesu anaweka wazi kwamba kuna maangamizo makubwa tunayapata kwenye maisha yetu kwa sababu ya kutokuyajua mafundisho ya neno la Mungu, kwa sababu ya kutokuyajua maandiko. Na kutokuyajua maandiko, kutokuyajua mafundisho ya neno la Mungu. Usipate shida nitakapokuwa natumia zaidi neno mafundisho ya neno la Mungu. Inazungumza kitu hicho hicho, inazungumza kwa habari ya maandiko. Kutokuyajua mafundisho ya neno la Mungu yamefanya watu wengi kwenye kanisa kutokumjua Mungu wala nguvu zake. Kutokuyajua mafundisho ya neno la Mungu yamefanya baadhi ya watu kwenye kanisa kutembea wakiwa na upofu. Kutokuyajua mafundisho ya neno la Mungu kumewafanya watu wengine ndani yao wasiwe na kiu ya kutaka kumjua Mungu. Ni kupitia mafundisho ya neno la Mungu ndipo tunapata nuru, fahamu zetu zinapata nuru ya kujua tabia ya Mungu ikoje. Ni kupitia mafundisho ya neno la Mungu ndipo tunaweza tukawa tunatamani kufuatilia habari za huyu Mungu. Kwa nini? Kupitia mafundisho ya neno la Mungu tunakutana na vitu vingi ambavyo Mungu anavifanya kwenye maisha ya wanadamu na kwenye dunia hii. Ni kwa kupitia kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu ndipo tunagundua hata miujiza ambayo Mungu anaitenda. Kwa sababu ya miujiza hiyo huwa inatusababisha sisi pia tutamani Mungu atutendee miujiza hiyo kama ambavyo amewatendea wengine, kwa jinsi ambavyo tunasikia kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Mathalani, tunapopokea shuhuda za jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu ameweza kwa neema ya Mungu kutumiwa na Mungu kumponya mtu ambaye alikuwa na ugonjwa fulani, mtu mwingine ambaye alikuwa na ugonjwa kama huo akisikia mafundisho ya neno la Mungu na ushuhuda huo, na yeye atatamani Mungu aweze kumuhudumia, aweze kumponya kutoka kwenye ugonjwa huo kama alivyomponya huyu mtu ambaye alitoa ushuhuda. Tukifuatilia mafundisho ya neno la Mungu, kuna namna nyingi sana wengi wetu tutatamani kumjua huyu Mungu anayefanya vitu kupitia mafundisho haya ambayo tunayasoma. Kupitia mafundisho ya neno la Mungu tunaweza tukaona kujua jinsi ambavyo Mungu anasamehe, anawasamehe watu. Kwa hiyo mtu mwingine akijua jinsi ambavyo mtu fulani alisamehewa, yamkini akatoa ushuhuda jinsi ambavyo yamkini alikuwa amepotea kwa sababu ya dhambi fulani, na mtu mwingine akasikia ushuhuda jinsi ambavyo huyu mtu alivyosamehewa na sasa anamtumikia Mungu. Mtu mwingine pia na yeye anaweza akatiwa moyo akasema, na mimi ninaweza kwenda kwa Mungu na mimi nikasamehewa. Biblia inazungumza, Bwana Yesu anatoa mfano kwenye kile kitabu cha Luka kwa habari ya mwana mpotevu kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 15, Bwana Yesu anazungumza kwa habari ya kijana mmoja ambaye kwenye theology tumezoea sana kumuita mwana mpotevu. Anaitwa mwana mpotevu. Jinsi ambavyo aliweza kwenda kumwambia baba yake amgawie sehemu ya mali ambayo inamwangukia kwenye urithi, na akapewa. Alikuwa ni mtoto mdogo katika watoto wawili wa kiume wa yule mzee ambaye alikuwa ni tajiri sana, na alivyopewa sehemu ya mali yake akaondoka. Biblia inasema alisafiri akaenda nchi za mbali, akatapanya fedha hizo kwa maisha ya anasa pamoja na dhambi, na baadaye fedha zile na mali zile zikawa zimeisha na akaanza kuhangaika. Lakini baadaye ndipo ambapo akapata neema ya kurudi tena mbele za Mungu, amini mbele za baba yake. Akarudi Biblia inasema alipata tabu sana ya maisha magumu mno ambayo aliyapitia. Akawa anafika mahali hata hawezi tena kuweza kupata chakula kwa wakati, na ikamlazimu aweze kuzingatia ndani ya moyo wake. Akasema nitarudi kwa baba yangu, kwa sababu kwa baba yangu wako wafanyakazi wanakula na kunywa vizuri, mimi ninapata shida kiasi kwamba ninajishibisha kwa makombo ya nguruwe. Biblia inasema alipozingatia jambo hili akaamua kurudi nyumbani kwa baba yake, na alipofika nyumbani kwa baba yake akaenda akatubu, akamwambia, Baba, nimekosa, unifanye kama sehemu tu ya wafanyakazi katika nyumba yako, maana nimekosa, sistahili kabisa kuwa mwana wako, sistahili. Biblia inasema kwamba baba yule akampokea kwa bashasha, akampokea kwa msamaha, akampokea kwa neema, akaamuru afanyiwe sherehe kubwa, akasema huyu mwanangu alikuwa amepotea na sasa amepatikana. Kwa hiyo akampokea na kumfanyia sherehe kubwa sana. Tukio kama hili, mtu mwingine yeyote pia anaweza akawa amepita kwenye kadhia kama hii, anaweza akawa amepita kwenye jambo kama hili, amepotea kwenye maisha yake, ametumia mali vibaya na hivyo akaingia kwenye shida. Mtu anaposikia mafundisho ya neno la Mungu na ushuhuda kama huu, ni rahisi kusema mbona mimi sijafanya dhambi kubwa kama mwana huyu mpotevu, ngoja nirudi kwa Bwana, ninaamini atanisamehe. Unajua mpendwa mwana wa Mungu, kuna mazingira mengi tunapotea kwa sababu ya kuto kuyajua maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa sababu ya kuto kujua uweza wa Mungu, kuna watu wengi wanahangaika juu ya uso wa dunia. Kuna watu wengi wanahangaika juu ndani ya makanisa yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaujui uweza wa Mungu jinsi unavyotenda kazi ipasavyo. Laiti wangeweza kujua uweza wa Mungu, wangeweza kumkimbilia Mungu mara moja. Wasingeweza kwenda kuhangaika na waganga wa kienyeji, wadanganywe, waibiwe fedha na mali zao, wakati yuko Mungu mwenye uweza ambaye anaweza akashughulikia matatizo yao. Kwa kinywa cha nabii Yeremia kwenye sura ile ya 32 anasema Mungu, anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno gani lililo gumu la kunishinda? Kuna neno gani la kunishinda? Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, kwa sababu ya kutokujua uweza wa Mungu, kuna watu wengi makanisani tunahangaika na magonjwa na udhaifu wa kila namna. Tunahangaika na vitu vingi kwenye maisha yetu kwa sababu tu ya kutokujua uweza wa Mungu unavyotenda kazi juu yetu, lakini pia na ndani ya kanisa. Kanisa hatujapiga hatua ipasavyo kwa sababu tu wengi wetu hatujaujua uweza wa Mungu unavyotenda kazi ipasavyo. Tukiweza kujua uweza wa Mungu unavyotenda kazi ipasavyo, tunaweza tukamtumikia Mungu kwa namna ya ajabu sana. Tunaweza tukafanya vitu vikubwa vya namna ya ajabu sana. Tunaweza tukafanya, mpendwa mwana wa Mungu, tunaweza tukafanya kwa namna kuu mno. Tunaweza tukafanya, mpendwa wangu. Tunaweza tukafanya, mpendwa wangu, kama tutaamua kufanya kazi ya Mungu na kujua uweza wa Mungu jinsi ambavyo unatenda kazi. Wengi wetu kwenye makanisa hatujui uweza wa Mungu jinsi unavyotenda kazi. Hatujui nguvu ya Mungu jinsi ilivyo kuu. Wengi hawajui nguvu ya Mungu jinsi inavyowalinda mchana na usiku. Wengi wamefikiri ni akili zao zimewafanya kuwa kwenye level fulani. Wengi wanafikiri ni mali zao, ni elimu zao, zimewafanya kuwa mahali fulani. Lakini ndugu, ninatamani ujue uweza wa Mungu jinsi unavyotenda kazi, nguvu za Mungu zinavyotenda kazi. Kwa sababu ya kutokuyajua maandiko na mafundisho ya neno la Mungu, mara nyingi hatutaweza kujua uwezo wa Mungu jinsi unavyotenda kazi. Lakini ni shauku ya moyo wangu kwamba Mungu aweze kutusaidia. Ndio maana ni muhimu kuomba ombi hili kwa ajili ya ibada zetu. Tunapokutanika, tunamuomba Mungu kwamba tufunuliwe akili zetu. Kwa nini tuombe Mungu atufunulie akili zetu? Ili mafundisho ya neno la Mungu yanapofundishwa, akili zetu ziweze kuelewa. Tukiweza kuelewa, tutaujua uweza mkuu wa Mungu jinsi unavyotenda kazi kwenye maisha yetu. Hujawahi kujiuliza ni kwa nini watu wanakuwa wameokoka, wamo makanisani kwa muda mrefu tu, lakini huoni wakijitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa kumaanisha? Wengi wao wapo tu, hawajui dhamira zao ni nini, hawajui maono yao ni nini, hawajui kusudi lao ni nini la kuwepo kanisani. Wameokoka wana miaka 5, 10, 15, wengine 20, lakini huoni ndani yao shauku ndani yao ya kutamani kumjua Mungu kwa kina. Shauku hii kwa nini inapotea? Shida ni moja tu, watu hawamjui Mungu, hawayajui maandiko, hawaujui uweza wa Mungu. Laiti wangeweza kujua uweza wa Mungu kila siku, wangetamani huyo Mungu awaongeze. Na hii ndio shauku ya moyo wangu. Na mimi ninakuombea mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza, ninakuombea neema ya Mungu kwamba ndani yako uwe na shauku, uwe na shauku ya kutamani kila wakati kuendelea kusonga mbele, kila wakati utamani kuongezwa, utamani kuwa na shauku kubwa ya kumjua Mungu. Mtunga Zaburi anazungumza maandiko haya mawili muhimu sana. Anazungumza maandiko haya mawili makuu sana kwenye kile kitabu cha Zaburi. Kwenye Zaburi ya 42 mstari ule wa kwanza na wa pili, anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Huyu mtunga Zaburi ni kwa sababu ya matendo ya Mungu ambayo anamtendea, anasema nafsi yake inamwonea kiu Mungu, ana shauku na Mungu, ana njaa na Mungu, ana hamu kuona Mungu kila wakati anadhihirika kwenye maisha yake. Ana hamu, anatamani kumwona Mungu. Na hili ndilo ombi letu mpendwa, Mungu akitufunulia akili zetu, tukiweza kujua uwezo wa Mungu kila wakati tutakuwa na shauku na Mungu. Kila wakati utatamani kuwa karibu na Mungu. Kila wakati utatamani kuona matendo makuu ya Mungu yakitembea na wewe kwenye maisha yako. Kila wakati utatamani kuona nguvu ya Mungu ikikusaidia kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, kwenye huduma yako, kwenye nyumba yako. Utatamani kwa jinsi ambavyo unaujua uwezo wa Mungu. Kila kitu unachokifanya utamtaka Mungu wa kwenye Biblia, utamtaka Mungu kwamba Mungu, hata katika hili ninatamani kukuona. Ndio unaenda kuanzisha biashara, unaenda kumwambia Mungu, hata katika biashara hii ninatamani kukuona Bwana, ninatamani kuona nguvu yako, hata kama watu wanabeza biashara hii ya kwamba si biashara yenye faida, lakini Mungu ninatamani kukuona, nikaweze kukujua Mungu ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu unayeweza kubadilisha maneno ya wanadamu yalikuwa ni ya laana ya kubeza, lakini Mungu unageuza kuwa baraka na ya utukufu mkuu. Kwa hiyo kama unaujua uwezo wa Mungu, utatamani kuona neema ya Mungu ikikusaidia na kuwa karibu na Mungu. Hii ndiyo siri ambayo ninataka uielewe mpendwa mwana wa Mungu. Tunapoomba kufunuliwa akili zetu tuweze kuelewa maandiko, kwa sababu tunapoyajua maandiko, tunapojua maandiko, tunapojua uwezo wa Mungu, siku zote tutatamani sana kuwa karibu na huyu Mungu ambaye tunamtumikia, tunamwabudu, tunamwomba kila siku. Kwa hiyo beba ombi hili kila wakati unapoombea kwa ajili ya ibada. Omba kwamba akili za washarika, akili za watu wanaokuja kwenye ibada zifunuliwe, waweze kuelewa na sauti ya Mungu inaenda kusikika kupitia mafundisho ya neno la Mungu. Ombea ombi hilo, utakuja kunishukuru. Ombea hata wewe mwenyewe Kwamba mwambie Mungu, ninaomba uzifunue akili zangu niweze kuelewa maandiko unapoenda kusema nami kwenye ibada. Hili ni ombi muhimu mpendwa mwana wa Mungu. Sijajua kama ulishawahi kujifunza, watu wanaweza wakawa wanafundishwa mafundisho mengi mazuri, lakini akili zao hazipokei na kuzifanyia na kuyatendea kazi yale ambayo wanafundishwa. Yapo maeneo katika mazingira namna hii. Lakini pia ombi hili ni muhimu pia hata kuomba kwa ajili ya mikutano. Watu wanaokuja kwenye mikutano, kwamba Mungu aseme na akili zao, akili zao ziweze kufunuliwa, waweze kuelewa na maandiko, waweze kuelewa maandiko, mpendwa wangu, waweze kuelewa maandiko. Hili ni ombi muhimu sana. Hili ni ombi zuri. Hili ni ombi zuri na ni muhimu watu tukaomba kwa ajili ya akili kufunuliwa kwenye makusanyiko yetu tunayokusanyika kila wakati. Mungu azifunue akili zetu tuweze kuelewa na mafundisho ya neno la Mungu, tuweze kuelewa Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo inapoenda kusemwa katikati ya watu, ili watu wafunguke. Yeye Paulo anajaribu kuzungumza kwa kutumia lugha nyingine kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza. Anajaribu kuomba kwa ajili ya kanisa la Efeso. Kuanzia mstari wa 15 anasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Kwenye sala zake anaomba nini? Anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu zake na uweza wake. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, hatutaweza kujua utendaji wa nguvu za uweza wa Mungu ndani yetu kama macho yetu yatatiwa giza, kama akili zetu hazitatiwa nuru. Akili zetu zikitiwa nuru, ninakwambia tutapokea fundisho la neno la Mungu litakapokuja mbele yetu, tutaona huyu ni Mungu, tutaiona nuru ya Mungu mbele yetu. Mtu mmoja alinipigia simu juzi Jumanne, akawa ananiambia kwamba nimekuwa nikifuatilia mafundisho ambayo umekuwa ukifundisha na nimeanza kupata nuru. Ninaanza kuona nuru mbele yangu, ninaanza kuona nuru ya maisha yangu. Hiki ndicho ambacho ni kitu muhimu sana Mungu aweze kutusaidia. Kila wakati tunaposikia Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunaposikia mafundisho ya neno la Mungu, basi mafundisho haya yatupe nuru. Neno la Mungu litupe nuru, nuru ionekane mbele yetu, nuru ionekane mbele yetu, mpendwa mwana wa Mungu, katika maisha yetu ya kumjua huyu Mungu. Kwa hiyo hili ni ombi muhimu sana mpendwa wangu ambalo tunapaswa kuomba kwa ajili ya kufunuliwa akili zetu, kwa ajili ya ibada zetu, kwa ajili ya mikusanyiko yetu, ili kila wakati Mungu anapotusemesha basi tuweze kusikia. Si kila wakati Mungu anapozungumza watu wote wanaweza wakaelewa kwamba huyu ni Mungu. Kuna wengine hawajui. Ndio maana ni muhimu kuomba akili zetu ziweze kufunuliwa. Biblia inasema Yesu aliwafunulia wanafunzi wake akili zao waweze kuelewa na maandiko. Maana yake ni nini? Inawezekana kuna mazingira ambayo walikuwa wanafundishwa habari za ufalme wa mbinguni, lakini akili zao zilikuwa hazielewi sawasawa. Na kama Mungu ameliweka hili wazi kwenye mafundisho kwamba na sisi tuweze kulijua, basi tunaweza tukawa tunaomba kwamba akili zetu ziweze kufunuliwa na sisi tuwe na utayari wa kupokea kile ambacho Mungu anataka kusema nasi kwenye maisha yetu. Acha nikaombe pamoja nawe mpendwa wangu kwa ajili ya muda, kwa ajili ya siku ya leo. Dozi hii inatosha. Nataka niombe na wewe ambaye unatamani akili zako zifunuliwe. Inawezekana wakati mwingine umekuwa ukisoma Biblia, unasikiliza mafundisho ya neno la Mungu, unasoma vitabu lakini huelewi. Maskini wa Mungu, hupokei kile ambacho unakitamani. Ninataka nikakuombee siku nzuri ya leo, Mungu aweze kufunulia akili zako. Lakini kabla sijaomba kwa ajili yako, ninataka niombe na mtu ambaye anataka kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninataka niombe na wewe kwanza, halafu nitaenda kuomba kwa ajili ya haja zingine. Hebu wewe ambao unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi, e Bwana, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote, katika jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Tulia niombe kwa ajili yako. Na kama kuna mtu anatamani Mungu amfunulie akili zake, weka mkono wako kifuani, lakini pia unaweza ukaweka kichwani kama uko kwenye mazingira mazuri. Nataka niombe pia na mtu ambaye ni mgonjwa, Mungu akaweze kumhudumia katika siku nzuri ya leo. Mungu uliye hai, asante kwa sababu ya kujifunua kupitia kwenye neno hili ndani ya mioyo yetu, e Bwana. Ni ombi langu ya kwamba asante kwa ajili ya kwanza mtoto wako huyo ambaye amekupokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninaomba neema kwa ajili ya mtoto wako huyu kusimama imara kwenye wokovu kuanzia leo. Ninaomba Bwana umwezeshe, ninaomba Mungu umsaidie, ninaomba nguvu yako Baba ikawe juu yake katika jina la Yesu. Ninaomba pia Baba kwa ajili ya mtoto wako huyu, macho yake ya rohoni yakatiwe nuru, aweze kuelewa na maandiko, aweze kukujua Mungu kwa kina, kimo, mapana na marefu. Ni ombi langu pia Bwana, akili zetu wote zikafunuliwa Mungu, tuelewe na mafundisho ya neno lako kila wakati unapotusemesha Bwana. Leo pia ni siku nyingine, Mungu utaenda kusema nasi. Ninaomba tufunuliwe akili zetu tuweze kuelewa na neno lako na sauti yako unaposema nasi. Macho yetu ya rohoni, masikio yetu ya rohoni na akili zetu zikafunuliwa Bwana, tukaweze kusikia na kuelewa na kuona sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amekuwa ni dhaifu na mgonjwa, ninamwombea neema ya uponyaji kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana ukapate kumponya. Ninaomba Mungu wangu ukapate kumponya kwa mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mponye Bwana na kumweka huru katika hali ya udhaifu huu Bwana. Ninafunga kwa jina la Yesu kila nguvu ya ugonjwa, kila nguvu ya udhaifu. Ninaondoa magonjwa na udhaifu kwenye miguu hii, kwenye tumbo hili. Ninaponya tumbo hili kwa jina la Yesu. Ninaponya mifupa hii kwa jina la Yesu. Ninaponya kila udhaifu na ugonjwa ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wangu na Baba yangu, ninaachilia afya juu yake Bwana, na neema yako Mungu ikawe juu yake. Tamalaki Baba katika siku nzuri ya leo, wabariki watoto wako kila wanapoenda kuingia na kutoka, ukaikumbuke ahadi yako Bwana. Umeahidi utatubariki mjini na mashambani. Ninaomba Baba ukabariki watoto wako hawa kila wanapoenda kuingia na kutoka, na neema yako Mungu ikawatamie katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Baba nimeomba, amen. Mungu wangu akubariki mpendo wangu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shigiru, 0758443873. Unaweza kunitumia message au kunipigia kupitia namba hiyo. Mungu awe nawe.